Katika kitabu cha Luka sura 10, tufanye haraka kidogo mpaka sura 10 mstari wa 19. Atakayepata pale asome. Tutakuwa na maandiko machache sana alafu tuweze kumaliza.
Luka 10:19.
Yeah. Luka 10:19.
Nitasoma. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakacho wadhuru.
Amina, asante sana, inatosha. Haya ni maneno ambayo Yesu alizungumza, na alikuwa akizungumza akiwaambia wanafunzi, anawaambia tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Alafu anaongeza anasema, wala hakuna kitu kitakacho wazuru. Biblia inaposema tumepewa amri, ina maana tumepewa mamlaka au uwezo wa kukanyaga nyoka na nge. Anachotaka kukutia moyo kwamba wewe unao uwezo, uko uwezo wa kimungu juu yako ambao unakuruhusu kukanyaga nyoka na nge na kazi zake zote za adui. Na anasema wala hakuna kitakacho kuzuru. Bwana asifiwe sana. Na kwa nini inasema nyoka na nge? Si nyoka na nge kama wale tuliozoea kuwaona huko nje, lakini inazungumzia kwa habari ya shetani na mapepo wake, kwamba tuna uwezo wa kukanyaga kazi zao, kuwakanyaga na wenyewe, na wala hakuna kitu kitakachotuzuru, kwa sababu Bwana ameweka uwezo wa kimungu katika maisha yetu. Na unajua anapotumia neno nyoka, hebu nikwambie kitu kimoja, siri moja iliyoko kwa nyoka. Nyoka ni kati ya mdudu mwenye sumu na ana uwezo wa kuua. Ukikuta mtu amegongwa na nyoka, kama hajaweza kusaidiwa kwa haraka, anapoteza maisha. Kwa hiyo shetani ana uwezo wa kuua vitu fulani katika maisha ya mtu. Bwana tusaidie sana. Lakini inaposema na nge, anamaanisha nini anapoliweka hili neno nge? Nge yeye hana sumu ya kuua, lakini sumu yake ina maumivu makali. Anapokung'ata nge, utapata maumivu makali kupita kawaida. Na ndivyo ambavyo adui alivyo, ana uwezo wa kumletea mtu maumivu kwenye moyo, anaweza kumletea mtu maumivu kwenye maisha, anaweza kumletea mtu maumivu kwenye mahusiano. Bwana atusaidie sana. Lakini pamoja na kazi zote hizo ambazo adui alizonazo, neno la Mungu bado linasema tunao uwezo wa kukanyaga nyoka na nge na mambo yote alionayo shetani, na hakuna kitu kitakachotuzuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja watu wa Mungu. Pamoja na uwezo wake wa sumu alionayo, pamoja na maumivu alionayo, lakini bado yuko chini ya miguu yetu. Mwambie jirani yako, shetani yuko chini ya miguu yetu. Mgeukie na yule mwingine, mwambie shetani yuko chini ya miguu yetu. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kweli kabisa shetani yuko chini ya miguu yetu. Napenda sana vile ambavyo habari ile ya Daudi na Goliati, ni kwamba ni kweli Daudi alikuwa ni mdogo na Goliati ilikuwa ni jitu likubwa, lakini bado aliweza kumwangusha. Kwa sababu ya nini? Mungu aliwapa watu wake uwezo, na uwezo ule unaweza kuangusha kitu kikubwa hata kulikoni wao walivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini andiko letu la mwisho na la muhimu sana ambalo tutalisimamia siku ya leo ni katika Zekaria 1:18 mstari wa Zekaria 1 mstari wa 18 mpaka 21. Tafadhali unisomee hapo. Ya kwanza ilikuwa ni kukujenga kwamba unao uwezo wakati tunapoenda kuomba, lakini nataka tushughulikie kitu kulingana na andiko hili katika Zekaria 1 mstari wa 18 mpaka 21. Tafadhali uliopata nisomee kwa haraka.
Zakaria 1:18 anasema, nami nikainua macho yangu nikaona, natazama pembe nne. Nami nikamuuliza yule malaika aliyesema nami, nini hizi? Naye akanijibu, hizi ndizo pembe zinazowatawanya watu wa Yuda na Israeli na Yerusalemu. Kisha Bwana akanionyesha wafua chuma wanne. Ndipo nikamuuliza, hawa wanakuja kufanya nini? Akasema kwamba hizi ndizo pembe zilizowatawanya watu wa Yuda, hata ikawa hakuna mtu aliyeinua kichwa chake, lakini hawa wamekuja kuzifukuza na kuziangusha pembe za mataifa, walioinua pembe yao juu ya nchi ya Yuda ili kuwatawanya watu wake.
Amina, asante sana. Nitakuelezea tu kama hujalielewa andiko hili. Utaona wanazungumzia kuhusu pembe nne, kwa habari ya pembe nne ambazo zilikuwa zikiwatawanya Yuda, Israeli pamoja na Yerusalemu, ambao walikuwa ni watu wa Mungu. Lakini inazungumzia pia kwa habari ya wafua chuma wanne ambao walikuja ili waweze kuwafukuza zile pembe. Bwana tusaidie sana. Anaposema pembe anamaanisha ufalme wenye nguvu ambao kazi yake kubwa ilikuwa ni kutawanya Yuda na Israeli na Yerusalemu. Ulikuwa ni uwezo ambao adui alikuwa nao, ameuinua kama pembe, ni ufalme, ni mamlaka. Lakini hii mamlaka na uwezo ulikuwa na kazi tu ya kushughulikia watu wa Mungu na kuwatawanya. Bwana tusaidie sana. Na mara nyingi unaweza ukaona wakati mwingine kuna familia zinazotawanyika, ukasema jamani, kwa nini zinatawanyika? Lakini kuna kitu kinaitwa pembe, ni mamlaka, ni uwezo wa nguvu za giza wenye lengo la kutawanya katika familia, kutawanya katika shughuli mbalimbali, kutawanya watu kwa namna moja ama nyingine. Wale wenye umoja unakuta wanafaranyikanishwa. Inaweza kaonekana kama chuki iliyoingia, lakini uhalisia kuna roho, kuna nguvu ya giza, kuna utawala wa adui ambao uko kama pembe ili kuangusha watu na kuwatawanya, kuharibu uhusiano mzuri, kuharibu nyumba nzuri, kuharibu ndoa nzuri. Lakini ni kazi ya adui ambayo anafanya. Lakini anasema si hivyo tu, huo ufalme pia unaweza kumuinamisha mtu. Bwana asifiwe sana. Sijui kama uliangalia vizuri lile andiko. Una uwezo wa kumuinamisha mtu kichwa. Ndio pale alikuwa anazungumza, anasema katika mstari akasema kwamba hizo pembe zinawatawanya watu wa Yuda hata ikawa hakuna mtu anayeinua kichwa chake. Hizo pembe zinachofanya zinamwangusha mtu yoyote anayetafuta kuinua kichwa chake, yenyewe itamwangusha. Yoyote mtu anayetafuta kuinuka katika eneo fulani, yenyewe itamshughulikia. Yoyote anayetafuta kufanikiwa katika jambo fulani, yenyewe itamshughulikia na kuhakikisha kwamba imemwangusha chini. Kwa hiyo kazi yake kubwa ni kutawanya, lakini kazi nyingine ni kuangusha watu. Bwana tusaidie sana. Na ndio maana wapo watu leo unaweza kuona waliinuka sana, Mungu aliwabariki, lakini mara hawapo tena. Ni nini kinachofanyika? Ile mamlaka, ule utawala wa giza unaangusha maisha ya mtu katika huduma. Unaweza kuangusha kiuchumi, unaweza kuangusha kiroho, unaweza kukuangusha kwa namna moja ama nyingine. Bwana tusaidie sana. Hebu nikwambie jambo hili. Nakumbuka miaka nyuma kidogo nilikutana na kijana mmoja. Ulikuwa ukimwona ni mtanashati sana, yuko vizuri, yuko vizuri kabisa. Lakini kulikuwa na kitu ambacho wakati wote kilikuwa kinamfanya akitembea anainama, anahisi aibu, anajisikia vibaya. Na unajua katika kipindi cha kwanza tukiwa naye hatukuwa tunaelewa kwa nini alikuwa anajisikia vile. Wakati wote anajisikia kuinama. Wakati mwingine anaogopa watu, na wakati mwingine anaweza akakimbia watu. Hapendi kukaa katikati ya watu wengine. Lakini baadaye katika muda mrefu niliyemuelewa, siku moja nikasikia akishirikisha pahali fulani. Akasema, jamani, nina tatizo, naombeni mniombee. Tafadhali naomba usikilize, kwa sababu tunataka kwenda kwenye maombi. Akasema naombeni mniombee. Tukamuuliza shida yako ni nini? Akazungumza akasema, nikiwa nyumbani kwangu mimi niko vizuri sana, hakuna changamoto yoyote wala tatizo lolote. Lakini siku nikitoka nikaenda kusalimia ndugu, alafu nikalala huko, anakwambia lazima nitakojoa kitandani. Na ni mtu mzima, anakwambia lazima. Na jambo lile lilikuwa linamfanya anajisikia fedhea, kwa sababu anaogopa sasa ninaamka asubuhi kwenye nyumba ya mtu, ninawaambia nini watu? Ninamweleza nini mwenye nyumba? Nitatoka asubuhi nikafue mashuka? Nitatoka asubuhi nikanike godoro la watu, au nitafanya nini? Na anasema ikishatokea hivyo, kama ni nyumba fulani ya ndugu yake, anakwambia wanakata mawasiliano, anakata mahusiano, na hata ruka tena kwa yule mtu wala kutaka kumsikia. Ikawa hivyo kwa kipindi kirefu. Ikafika pahali hata akienda sasa, kama ni kazi, zile kazi unasikia, mafundi twendeni bwana, kuna kazi kule. Akienda halali usingizi, anaweza kakaa hivi akiogopa kwamba nikija kulala tu inawezekana nikaharibu kitu, nikija kulala tu inawezekana ikaleta shida kwa watu. Kwa hiyo unakuta anaweza kakaa hivi anateseka kupita kawaida, na anakwambia lakini tatizo ni kwamba nikirudi nyumbani ile hali sioni wala initokei.
Ile ikamfanya akawa ni mtu wa kufedheheka, ni mtu wa kuumia. Yaani kulikoni alale kwa mtu ni mara 10 akae nyumbani kwa mtu nje hivi mpaka kukuche, alafu aondoke aende kwake, kulikoni alale. Maana alikuwa anapata nini? Fedhea kutokana na ile hali. Lakini nataka nikwambie, baada ya maombi yule mtu alifunguliwa kabisa na hakurudia kile kitu tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unajua nini ninakwambia hivi? Viko vitu ambavyo wakati mwingine unapitia vinakutia aibu. Tuko pamoja? Vinakufedhehesha. Vinakufanya unajiuliza kwa nini. Vinakufanya unakosa amani kabisa vinavyotokea katika maisha yako. Lakini ni kwa njia ya maombi tu unaweza kutoka katika hiyo hali. Bwana Yesu asifiwe sana. Hautainama tena siku ya leo utakapoomba juu ya jambo hilo. Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Kwa hiyo maombi yetu ni muhimu. Utashughulikia hata vile vitu vya siri ambavyo inawezekana hujasema, lakini mimi naamini kwa maombi haya utakayoenda kuomba, yale mambo yote yanayokutia aibu, yale mambo yote yanayokuogopesha, yale mambo yote yanayofanya hutaki kukaa karibu na watu, yale mambo yote ambao hutaki hata watu wasikie kwa habari yako, yale yaliyokutokea, ukienda kuomba leo Mungu anaenda kukusaidia na unatoka hapo katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Hebu nizungumze jambo hili la mwisho wakati huu tunapoenda kuomba. Niseme hivi, tunaposhughulikia hii roho ambayo inamzuia mtu kuendelea, inamzuia mtu kufanikiwa, inamzuia mtu kwenda mbele, ni kama kizuizi, kama mpaka unawekewa, kama kitu ambacho kinakudhibiti ili usitoke pale ulipo. Ni muhimu sana kukiombea, kwa sababu ili upige hatua kuna vitu ambavyo lazima uvishughulikie katika wakati huu. Bwana asifiwe sana. Hebu nitoe ushuhuda huu wa mwisho alafu tuende katika maombi. Nakumbuka wakati fulani nilikuwa nasikiliza ushuhuda wa mtu akawa anaelezea kitu fulani ambacho kwa hali ya kawaida unaweza usikielewe, lakini kuna watu vinawatokea. Wengine wanaweza sijue kabisa, lakini vipo vitu kama hivyo. Namkumbuka mtu mmoja, ni kijana pia ambaye alikuwa ni mtumishi kabisa, alikuwa anaweza kusimama na akafanya kazi ya huduma vizuri, lakini alikuwa na kila anapopata mchumba kwamba anataka kuoa, inapofikia mwisho kwamba anaenda kwenye harusi, yule mchumba atapata ajali na atakufa. Ikatokea wa kwanza ikawa hivyo, ikatokea wa pili ikawa hivyo. Na baada ilivyotokea yule wa pili, yule kijana akaogopa kabisa kuchumbia msichana mwingine. Kwa hiyo akabaki tu mwenyewe akakaa na maisha yakaendelea akiwa amekaa mwenyewe, hakuchumbia tena. Lakini siku moja akajiuliza, kwa nini hili jambo linatokea? Kwa sababu lilimuumiza sana, aliamua kuomba na akaomba kwa kumaanisha. Kaingia kwenye maombi siku ya kwanza, kaomba, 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 akishughulikia vile vitu ambavyo vimekuwa kama vizuizi vinavyomzuia, akishughulikia vile vitu ambavyo vimekuwa kama mipaka aliyowekewa, akishughulikia vile vitu ambavyo vimekuwa vikimshika asipite, asisogee mbele. Na unajua wakati akiomba, aliomba kweli kweli, ila akasema baada ya kuomba akapata amani kubwa. Ila baada ya muda, nikaushuhuda karefu nikikatize, baada ya kuomba ili Mungu amthibitishie kwamba alimponya katika ile hali, anasema siku moja akiwa ametoka kwenye maombi, amerudi nyumbani, amefurahi kwamba amekwenda kuomba. Alipofungua nyumbani kwake, chumba chake, kitandani kwake, akakutana na nyoka mkubwa chatu, na akiwa amekufa kitandani. Akaogopa sana, akamuuliza Mungu, ni kitu gani hichi? Akamwambia, hichi ndicho hicho kilikuwa kikukuzuia siku zote. Ulikuwa unaishi nacho pasipo kufahamu, kilikuwa kinakufuata pasipo kujua, lakini sasa hivi baada hili Mungu amekufungua, amekuweka huru, unaweza kuendelea na vitu vingine. Unajua, baada hapo yule kijana alioa na akapata mke na wakaendelea kuishi. Unajua hivi vitu vinafanya kazi katika ulimwengu wa roho. Wakati mwingine unaweza usijue, wakati mwingine unaweza usifahamu, ukapata vitu vinavyokuzuia, vinavyokushikilia, vinavyokuwekea mpaka, vinavyokufanya usitembee, lakini tu kwa sababu kuna kitu kinakushikilia kwa nguvu na kukuzuia katika mambo mbalimbali. Na siku ya leo tunataka kushughulikia vitu kama hivyo ili Mungu apate kutuondoa katika mambo hayo magumu na maisha yetu yakapate kubadilika na tutoke katika hiyo shida katika jina la Yesu. Inawezekana wewe umekuja na shida ya namna nyingine, lakini hata hiyo ambayo imesimama kama kizuizi tunaweza kuomba. Na niseme hivi, siku ya leo nataka tumaanishe zaidi kuliko ni Jumapili. Jumapili niliona watu ninapoambiwa twende njoni mbele, wao ndio walikuwa wakisogea nyuma.
Sasa leo sitamani kusikia hivyo. Na maombi haya ni kwa sababu ya faida yako, wala sio faida yangu. Ili wewe utoke mahali fulani, ili wewe usogee, ili wewe ubarikiwe, ili wewe umuone Bwana. Kwa maana hiyo ninachotamani, tutakapoenda kuomba maombi haya, natamani kama tungeweka duara ya pamoja. Na ukimshika ndugu yako mkono, usimtoe katika mikono yako. Tuko pamoja? Hata akikwambia nataka kwenda kukojoa, mkojo tutakojoa baadaye, sio sasa hivi. Chooni utakwenda baadaye. Ningeweza kusema tufunge milango, kwa sababu kuna watu tukianza tu hivi maombi unaona hawa wamechomoka, chanyua Biblia kaondoka. Hivyo vipepo vyako unavyokuja navyo huku ndani alafu unaondoka navyo, hivyo ndivyo vinavyotutesaga. Sijui kama mnanielewa. Pole kama ninakuumiza, lakini huo ni ukweli. Hivyo ndivyo vinavyotutesa. Una vile vya kazi gani? Unataka vikupeleke wapi? Au unataka vikusaidie nini? Bwana asifiwe sana. Eti unaogopa kuanguka. Si mara 10 nianguke alafu niamke nikiwa mzima, kulikodi nisimame na alafu nitoke nikiwa na shida. Sijui kama unanielewa mtu wa Mungu. Kwani nikianguka ni kweli utanishangaa, lakini nikinyanyuka nikiwa mzima, shauri lako, mimi natoka nikiwa salama. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nisione mtu anatoka nje tafadhali. Mashemasi pale nyuma mliopo, mtu asitoke. Yaani kama umekuja bahati mbaya, shauri lako, ole wako. Kama umekuja bahati nzuri, inawezekana Bwana amekuleta hapa. Lakini marufuku mtu kutoka, marufuku mtu kwenda chooni. Tutakaa hapa tuombe kwa dakika hizo tunazoenda kuomba, alafu tukimaliza tutakuruhusu uende kwa kojoe mkojo wako. Bwana tusaidie sana. Bwana asifiwe. Kama una amani sema amen. Kama bado una furaha sema amen. Kama unanipenda mpigie Bwana Yesu makofi. Ni kwa faida yako. Bwana asifiwe sana. Sasa tusimame, alafu naomba tushike duara. Asitoke mtu tafadhali. Watoto tu ndio tutawaacha kwenye duara letu. Lakini wengine wote, watoto watakaa katikati ya duara, tutaombea. Lakini wengine wote naomba tushikane duara. Usiogope wewe, buruza hivyo viti. Shika duara, shika duara, shika duara. Tunataka tushughulikie vile vitu vinavyotusumbua.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi kama alivyosema mchungaji, tukiwa kwenye laini hivyo hivyo, tutakwenda kushughulikia mahitaji mawili makubwa kabisa, na ninatumia dakika chache ili kumaliza kulingana na muda wetu, kisha nipishe yale mahitaji mengine. Pale ulipo tu utakwenda kukiri maneno haya, alafu tutakwenda kuomba. Nataka kushughulikia roho ya kutawaliwa. Kuna vitu ambavyo vinatawala watu: hasira, uchungu, madeni, magomvi, chuki na vinginevyo vingi ambavyo vinawatawala watu wa Mungu. Kile ambacho kinakutawala kinyume na mapenzi ya Mungu. Sisi tunatawaliwa na Roho Mtakatifu, tunatawaliwa na vitu vya kimungu na sio vitu vya upande wa pili. Hebu nyosha mkono juu, mikono yote miwili kama imeshikana hivyo hivyo, unanyosha juu namna hii kwa umoja wetu. Biblia inasema wawili wenu watakapopatana kwa jambo lolote. Mduara huu ambao tumeweka ni kwa maana ya kupatana kwa nia moja na kwa moyo mmoja, kuondoa kila roho yoyote ambayo inatawala maisha yako, inatawala kazi zako, ndoa yako, inaharibu mambo ya maisha yako, inaharibu huduma yako, ili kwamba kwa mapatano haya ya kanisa kuanzia siku ya leo na kukataa kwa jina la Yesu. Sema na kukataa kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa hautanitawala kwa jina la Yesu. Roho ya uchungu haitanitawala. Roho ya hasira haitanitawala. Roho ya madeni haitanitawala kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Roho ya chuki haitanitawala. Roho ya magomvi haitanitawala kwa jina la Yesu. Nenda mbele za Bwana, kataa, kataa roho yoyote inayokutawala. Wakati mwingine umetawaliwa na chuki, umetawaliwa na magomvi, unashangaa tu kwamba wewe ni mgomvi mgomvi tu, hata hujui ni kwa nini. Unashangaa tu kwamba wewe ni mtu wa chuki, kila wakati una chuki na watu, hata hajakufanyia kitu chochote, lakini unamchukia tu namna hiyo. Hebu kataa hiyo roho ambayo inakukamata bila wewe kujua. Wakati mwingine unashambuliwa tu, anakufanyia mashambulizi ya ghafla. Tunakataa kwa jina la Yesu, tunakataa kwa jina la Yesu. Kataa, kataa, kataa. Mwangalie ambaye yuko pembeni yako, hakikisha kwamba anakataa. Muombe naye atakuombea. Kataa roho ya chuki ambayo inamkamata, kataa roho ya magomvi ambayo inamkamata, kataa roho ya hasira ambayo inamkamata. Kataa hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo. Tunakataa kutawaliwa, tunakataa kutawaliwa katika jina la Yesu. Kila roho ambayo inamtawala awaye yote, leo naikataa, leo naikataa, leo naikataa kwa jina la Yesu. Hiyo roho naikataa sasa. Roho ya uchungu naikataa kwa jina la Yesu.
Tena maneno nasema kwa jina la Yesu, ninaifukuza.
Kwa jina la Yesu ninaifukuza, naifukuza roho ya hasira kwenye moyo wangu kwa jina la Yesu.
Sema naifukuza roho ya hasira kwenye moyo wangu kwa jina la Yesu. Ewe roho ya hasira, toka, toka, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Wewe roho ya hasira, toka, toka, toka kwa jina la Yesu.
Ninakufukuza roho ya uchungu kwa jina la Yesu. Kuanzia leo, toka, toka kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo, toka, toka kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu, ninaifukuza roho ya madeni kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu.
Naifukuza roho ya madeni kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu.
Ewe roho ya madeni, toka, toka, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Wewe roho ya madeni, toka, toka, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu, ninafukuza roho ya magomvi kwenye maisha yangu, kwenye nyumba yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninafukuza roho ya magomvi kwenye maisha yangu, kwenye nyumba yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ewe chuki, ninakufukuza kwa jina la Yesu.
Wewe chuki, ninakufukuza kwa jina la Yesu.
Toka, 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 toka kwa jina la Yesu.
Toka, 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 toka kwa jina la Yesu.
Hebu fukuza sasa, lazima ufukuze, ifukuze hiyo roho sasa kwa jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nafukuza roho zote, nakataa kwa jina la Yesu, nakataa kwa jina la Yesu, naifukuza kwa jina la Yesu.
Umeikataa, lakini lazima uifukuze itoke kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Katika jina la Yesu Kristo tunafukuza kila roho zote za chuki kwenye maisha yetu.
Yes, ifukuze.
Tunakukataa we roho katika jina la Yesu Kristo. Tunakataa mchana wa leo, tunakataa kwa damu ya Yesu, tunakataa kwa jina la Yesu. Ninafukuza kila roho kwenye maisha yangu, tunafukuza kila roho kwenye nyumba zetu, tunafukuza kila roho katika ndoa yangu.
Yes, yes, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nafukuza kwa jina la Yesu, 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 nafukuza kwa jina la Yesu.
Ninafukuza hasira. Yes, yes, yes,
Katika jina la Yesu, kila roho ya madeni tunafukuza kwenye maisha yetu, kila roho ya madeni tunafukuza kwenye biashara, kila roho ya madeni tunafukuza kwa watoto wetu, tunafukuza kwa jina la Yesu, tunafukuza kwa jina la Yesu, tunafukuza kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Tunakataa mchana wa leo, tunakataa roho za madeni, tunakataa kwa jina la Yesu, tunakataa kwa damu ya Yesu yale madeni yote yaliyotuzunguka, yale madeni yote yaliyotuzunguka kwenye mabenki, kwenye sakosi, kwenye vikoba, kwenye maisha mbalimbali, tunakataa kwa jina la Yesu, tunakataa kwa damu ya Yesu, tunakataa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo.
yes, yes.
Tunafukuza kila roho, tunafukuza kila roho zinazoleta madeni katika nyumba, katika jina la Yesu,
Hebu sema katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
Ee Bwana, ninashukuru kwa sababu kuanzia sasa roho ya chuki haina nafasi kwenye moyo wangu kwa jina la Yesu.
Ee Bwana, ninashukuru kwa sababu kuanzia sasa roho ya chuki haina nafasi kwenye moyo wangu kwa jina la Yesu.
Hasira haina nafasi, madeni hayana nafasi, magomvi hayana nafasi, na chuki haina nafasi kwa jina la Yesu, na yale mengine mengi kwa jina la Yesu.
Hasira haina nafasi, madeni haina nafasi, magomvi hayana nafasi, na chuki haina nafasi, jina la Yesu, na yale mengine mengi kwa jina la Yesu.
Siku ya leo natangaza, sema natangaza katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili, kuanzia sasa niko huru.
Siku ya leo natangaza, natangaza katika ulimwengu na katika ulimwengu wa mwili, kuanzia sasa niko huru, niko huru katika jina la Yesu,
Sema niko huru katika jina la Yesu. Basi wakati tunataka tukaingia katika taji lingine la pili, tukashushe, tukatae kabisa kushushwa. Hizi roho kama jinsi ambavyo mchungaji amefundisha, ile pembe kazi yake ni kuwashusha watu. Ukiinuka kiuchumi yenyewe na kushusha, ukitaka kwenda juu yenyewe na kushusha. Ndio maana inawainamisha watu. Hebu sema katika jina la Yesu, ninakataa kushushwa viwango vyangu vya kiuchumi kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Ninakataa kushushwa viwango vyangu vya kiuchumi kwa jina la Yesu.
Kila roho inayonishusha chini ninaikataa kwa jina la Yesu.
Kila roho inanishusha chini naikataa kwa jina la Yesu.
Roho ya kichawi, roho ya kiganga, roho ya mizimu inayonishusha chini kiafya, kihuduma, kiofisi, kibiashara, naikataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Roho ya kichawi, roho ya kiganga, roho ya mizimu inanishusha chini kiafya, kihuduma, kiofisi, kibiashara, naikataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo nakataa katika jina la Yesu,
Hebu nenda mbele za Bwana, kataa, kataa ile roho inakushusha chini. Unashangaa tu unaenda juu, unashuka tu. Ukitaka kwenda juu unashushwa, tukataa. Kataa hiyo roho ambayo inakushusha chini kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
jina la Yesu, katika jina la Yesu tunakataa kwa jina la Yesu, tunakataa kushushwa chini katika mambo ya kiuchumi katika jina la Yesu tunakataa kwa damu ya Yesu, tunakataa hizo roho zinazotushusha chini katika mambo ya mafanikio katika jina la Yesu tunakataa kwa damu ya Yesu, tunakataa kwa jina la Yesu, tunakataa kushushwa chini, tunakataa kihuduma katika jina la Yesu, tunakataa kifamilia, tunakataa kindoa kwa Jina la Yesu Kristo.
Yes, kataa. Yes, kataa, kataa, kataa sasa. Kataa, kataa, kataa kushushwa Kataa, hawatakushusha.
Nakataa kwa damu ya Yesu.
Yes.
Tunakataa kwa damu ya Yesu. Tunakataa kwa damu ya Yesu. Roho zote ambazo zilizosimama ili kutushusha chini katika mambo ya mafanikio, katika mambo ya kiroho, tunakataa kwa jina la Yesu.
God, my Lord.
Tunakataa kwa jina la Yesu. Tunakataa kwa jina la Yesu. Tunakataa kwa jina la Yesu. Tunakataa kwa damu ya Yesu. Tunakataa kushushwa chini. Tunakataa kushushwa chini. Tunakataa kushushwa chini. Tunakataa kushushwa chini. Tunakataa kushushwa chini mchana wa leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunakataa, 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 tunakataa katika ndoa kushushwa chini.
Yes.
Tunakataa, tunakataa katika kazi kushushwa chini, katika jina la Yesu, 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 na kwa damu ya Yesu Kristo tunakataa kwa jina la Yesu.
Kataa. Kataa kushushwa. Hawatakushusha. My God, my Lord. Hebu inua mikono juu tena. Sema tena maneno, sema kwa jina la Yesu. Ninakataa yale mambo ambayo yanaonekana ni mazuri yanayopita kwenye maisha yangu yenye malengo ya kunishusha chini, kwa jina la Yesu, siku ya leo nayakataa kwa jina la Yesu.
Ninakataa yale mambo ambayo yanaonekana ni mazuri yanayopita kwenye maisha yangu yenye malengo ya kunishusha chini, kwa jina la Yesu, siku ya leo nayakataa kwa jina la Yesu.
Kila jambo linaloonekana ni jema machoni pangu lenye lengo la kunishusha kiwango changu cha kiuchumi, cha kihuduma, nalikataa, nalikataa kwa jina la Yesu.
Kila jambo linaloonekana ni jema machoni pangu lenye lengo la kunishusha kiwango changu cha kiuchumi, cha kihuduma, nalikataa, nakataa kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Hebu nenda mbele za Bwana, kataa, kataa ile mambo ambayo yanakuja kwako yanaonekana ni mema kwa jinsi ya mwili, lakini yana malengo ya kushusha chini. Kataa sasa kwa jina la Yesu Kristo. Kataa sasa, kataa hiyo roho, kataa mambo mabaya, kataa mambo mengine ni mazuri, yanaonekana ni mazuri, yanakuja kama ni mambo mazuri, lakini nyuma yake yana malengo ya kukushusha chini. Kataa sasa, kataa katika jina la Yesu, kataa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Nakataa kwa jina la Yesu. Tunakataa kwa jina la Yesu vile vitu ambavyo vinavyoonekana ni vizuri kwenye maisha yetu, tunakataa kwa jina la Yesu, kwa lengo la kutushusha chini.
Yes, kataa, kataa,
Tunakataa kwa jina la Yesu. Nakataa kwa jina la Yesu. Tunakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Tunakataa kushushwa chini katika jina la Yesu, dhidi ya vile vitu vyote vinavyoonekana kwamba vinafaa katika jina la Yesu, kwa lengo la kutushusha chini. Tunakataa kwa jina la Yesu. Yale mazungumzo ambayo yanatushusha chini tunayakataa. Yale mashauri ambayo yanatushusha chini tunakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
kataa, kataa, kataa kwa jina la Yesu Kristo.
Ile mikusanyiko ambayo inatushusha chini tunakataa. Yale mazungumzo ambayo yanatushusha chini tunakataa kwa jina la Yesu. Vikao vyote ambavyo vinatushusha chini tunakataa kwa jina la Yesu Kristo.
My God, my Lord. Hebu sema tena, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu mambo yote ambayo shetani aliyatumia ili kunishusha chini kiuchumi, kiafya, kihuduma, siku ya leo nimeyakataa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo.
Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu mambo yote ambayo shetani aliyatumia ili kunishusha chini kiuchumi, kiafya, kihuduma, siku ya leo ninayakataa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo.
Kila roho, kila roho inayonishusha chini kwa jina la Yesu, leo ninatangaza katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu, ninaweka mpaka wa damu ya Yesu katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo.
Kila roho, kila roho shusha chini kwa jina la Yesu, ninatangaza katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu, ninaweka mpaka wa damu ya Yesu na katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu,
Hebu chukua nafasi, weka mpaka katika ulimwengu wa roho, weka mpaka wa damu. Hiyo roho haitavuka kuja kwako, wala kwa watoto wako, wala kwenye nyumba yako, haitavuka hapo. Maana Biblia inasema Mungu wetu umeinua mnyonge kutoka mavumbini. Aliyekuinua ni Mungu, aliyekubariki ni Mungu, lakini adui anatafuta jinsi ya kukushusha. Tunakataa kushushwa. Wakati mwingine anatumia vitu vidogo vidogo, anakushusha chini, anashusha fedha zako, anashusha uchumi wako, anashusha afya yako. Kataa kwa jina la Yesu. Weka mpaka, weka mpaka wa damu ya Yesu.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunaweka mpaka wa damu ya Yesu, tunaweka mpaka kwa jina la Yesu, tunaweka mpaka juu ya yale mambo yote ambayo yanayotushusha chini katika jina la Yesu.
Yes, weka mpaka, weka mpaka.
Yale mambo ya kichawi yanayotushusha chini tunaweka mpaka mchana wa leo, tunaweka mpaka wa damu ya Yesu Kristo, mpaka katika biashara katika jina la Yesu.
My God, my Lord, weka mpaka.
Kila chochote ambacho kinachotushusha chini katika huduma tunaweka mpaka wa damu ya Yesu, mpaka wa damu ya Yesu Kristo tunaachilia mchana wa leo Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye hai, katika jina la Yesu tunakutukuza Mungu kwa damu yako ya thamani, katika jina la Yesu.
Hebu sema tena maneno tunapomaliza kipengele hichi. Sema: Baba, katika jina la Yesu, ninatoa tangazo katika ulimwengu wa roho, kuanzia siku ya leo, mimi ni wale ambao wasiowezwa, kwa jina la Yesu natangaza kwamba sintashushwa chini na roho yoyote ya adui, kwa jina la Yesu, kuanzia leo na hata milele, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo.
Baba, katika jina la Yesu, ninatoa tangazo katika ulimwengu wa roho, kuanzia siku ya leo, mimi ni wale ambao wasiowezwa, kwa jina la Yesu natangaza kwamba sintashushwa chini na roho yoyote ya adui, kwa jina la Yesu, kuanzia leo na hata milele, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo.
Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi wakati namkaribisha mtumishi wa Bwana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa katika hali ya maombi, nataka tena tukaombe tena katika hitaji lingine ambalo ni na mahitaji mawili ya muhimu, nataka tukaombe. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Ninakuja mbele zako.
Ninakuja mbele zako.
Mchana wa leo.
Mchana wa leo.
Ninakataa kutawanyishwa na kila pembe ya kipepo kwenye familia, kwenye huduma, kwa jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, kila pembe iliyosimama ili kunitawanya katika huduma, Bwana Yesu, mchana wa leo, ninakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, ninakataa kutawanywa kimaisha, ninakataa kutawanywa kwenye baraka zangu, ninakataa kutawanywa kwenye mafanikio yangu, ninakataa kutawanywa kwenye maisha ya kiroho na ya kimwili, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila pembe iliyoinuka juu ya maisha yangu ili kunitawanya kwenye maisha yangu, Bwana Yesu, ninakataa mchana wa leo kila nguvu ya pembe yoyote iliyosimama kutoka mashariki, kutoka magharibi, kutoka kusini, kutoka kaskazini, inayonitawanya katika familia, katika ndoa, Bwana Yesu, ninakataa kwa jina la Yesu, ninakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Nenda mbele za Mungu, kataa kutawanywa katika maisha yako, kataa kutawanywa katika maisha yako, kataa kutawanywa kihuduma katika jina la Yesu.
Ninakataa kutawanyishwa na kila pembe ya kipepo kwenye familia, kwenye huduma, kwa jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, kila pembe iliyosimama ili kunitawanya katika huduma, Ee Bwana Yesu, mchana wa leo, ninakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, ninakataa kutawanywa kimaisha, nakataa kutawanywa kwenye baraka zangu, nakataa kutawanywa kwenye mafanikio yangu, nakataa kutawanywa kwenye maisha ya kiroho na ya kimwili, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila pembe iliyoinuka juu ya maisha yangu ili kunitawanya kwenye maisha yangu, Ee Bwana Yesu, ninakataa mchana wa leo kila nguvu ya pembe yoyote iliyosimama kutoka mashariki, kutoka magharibi, kutoka kusini, kutoka kaskazini, inayonitawanya katika familia, katika ndoa, Ee Bwana Yesu, ninakataa kwa jina la Yesu, ninakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes.
Baba, tunakataa kutawanywa katika mambo ya kiroho kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, tunakataa kwa damu ya Yesu.
Nakataa, nakataa kwa jina la Yesu, naikataa kwa jina la Yesu.
Mchana wa leo tunakataa kutawanywa katika ushirika katika jina la Yesu. Tunakataa kwa damu ya Yesu kutawanywa katika mafanikio, tunakataa kwa jina la Yesu, tunakataa kwa jina la Yesu, tunakataa, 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 tunakataa kutawanywa katika mambo ya kiroho kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Yes, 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 yes,
Yale mambo yote yanatutawanywa katika mambo ya ufalme wa Mungu tunakataa, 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 tunakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
yes. Tunakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes, tunakataa, tunaharibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila pembe yoyote inayonitawanya katika uchumi, katika ushirika, ndani ya kanisa, tunakataa, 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 tunakataa kutawanywa katika familia, tunakataa kutawanywa katika ndoa, tunakataa kutawanywa kihuduma kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Nakataa kwa jina la Yesu, jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu. Yes, yes. Kataa, kataa, kataa kutawanywa, kataa kutawanywa kwa jina la Yesu Kristo. Kataa kutawanywa, tunakataa kutawanywa kwa namna moja ama nyingine kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila roho inatutawanya tunaikataa leo, tunaikataa leo kwa jina la Yesu Kristo. Tunaikataa sasa kwa mamlaka tuliyopewa katika jina la Yesu. Kila roho inatutawanya tunaikataa, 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 tunaikataa kwa jina la Yesu.
Kataa, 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 kataa kutawanywa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tunaikataa, tunaikataa, tunaikataa kwa jina la Yesu Kristo.
Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, kwa kumaanisha, sema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu ninakataa kutawanyishwa kwenye baraka zangu kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu ninakataa kutawanyishwa kwenye baraka zangu kwa jina la Yesu.
Mchana wa leo Simama na damu ya Yesu kukataa na kupinga kila roho iliyoinuka ili kunitawanya katika familia, katika ndoa, katika huduma, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila roho naishusha chini, roho zote za mapepo nashusha chini, roho zote za wachawi nashusha chini, roho zote za kiganga nashusha chini, roho zote za miungu nashusha chini, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mchana wa leo Ninasimama na damu ya Yesu kukataa na kupinga hiyo roho iliyoinuka ili kunitawanya katika familia, katika ndoa, katika huduma, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila roho naishusha chini, roho zote za mapepo nashusha chini, roho zote za wachawi nashusha chini, roho zote za kiganga nashusha chini, roho zote za miungu nashusha chini, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu.
Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Nenda mbele za Mungu tena, kataa kushushwa chini katika maisha yako, katika mambo yote, katika afya, katika jina la Yesu,
Yes, yes, yes. Kwa jina la Yesu Kristo nashusha chini, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, shusha chini, kwa jina tunashusha chini kila roho zote katika jina la Yesu Kristo, nashusha chini sasa kila mpango wote wa adui katika jina la Yesu. Roho zozote zinazotutawanya nazishusha chini, nazishusha chini kwa jina la Yesu. Endelea kushusha chini kila roho inayotawanya maisha yako, inayotawanya uchumi wako kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu tunashusha chini katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
katika jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, kwa sauti, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, imeandikwa, nimewapa mamlaka yote duniani na mbinguni.
Ee Bwana Yesu, imeandikwa, nimewapa mamlaka yote duniani na mbinguni.
Mchana wa leo tunasimama tukiwa na mamlaka tuliyopewa na Mungu Baba.
Mchana wa leo tunasimama tukiwa na mamlaka tuliopewa na Mungu Baba.
Mchana wa leo ninakataa kila katazo lolote lililowekwa na wachawi kwenye maisha yangu, kila katazo lililowekwa na ile pembe kwenye uchumi, kwenye biashara, kwenye familia, kwenye maisha, kwenye mahusiano.
Mchana wa leo nakataa kila katazo lolote lililowekwa na wachawi kwenye maisha yako, hilo katazo lililowekwa na ile pembe kwenye uchumi, kwenye biashara, kwenye familia, kwenye maisha, kwenye mahusiano.
Ee Bwana Yesu, kila katazo lililotamkwa, Ee Bwana Yesu, ninakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, kila katazo lililotamkwa, Ee Bwana Yesu, nakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila katazo lililotangazwa na wachawi, Ee Bwana Yesu, katika mahusiano ninakataa, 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 ninakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Kila katazo lililotangazwa na wachawi, Ee Bwana Yesu, katika mahusiano, nakataa, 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 nakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu.
Kila tamko, kila tamko lilotangazwa na waganga nakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Kila tamko, kila tamko lilotangazwa na waganga, nakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu.
Nenda mbele za Mungu ukatae kila roho, katazo lolote kataa, kila katazo lolote ambalo lilakufanya usifanikiwe, kataa kabisa.
Yes, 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 nakataa jina la Yesu Kristo.
Kila katazo lolote lilotamkwa juu ya maisha yako, kataa kabisa. Kataa kwenye maisha, kataa kwenye ndoa, kataa juu ya watoto wako kwa jina la Yesu.
Yes, yes, tunakataa, tunakataa hilo katazo kwa jina la Yesu, tunakataa hilo katazo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tunakataa kwa jina la Yesu Kristo, tunakataa kwa damu ya Yesu Kristo, tunakataa katika jina la Yesu, tunakataa kwa jina la Yesu.
Yes, yes, kataa, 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 endelea kukataa, endelea kukataa, kataa katazo lolote ambalo umewekewa na mizimu ya kwenu, umewekewa na wachawi, umewekewa na waganga, kwamba hautajenga, kwamba hautapata watoto, kwamba hautafanikiwa. Wamekuwekea katazo katika jina la Yesu. Kataa sasa, kataa hilo katazo waliokuwekea katika ulimwengu wa roho. Kataa, futa hilo katazo sasa kwa jina la Yesu Kristo. Umepewa mamlaka, una uwezo wa kukataa, una uwezo wa kufuta kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nakataa kila katazo lililowekewa, nakataa kila katazo lililowekewa, nakataa leo, nakataa leo, nakataa leo kwa jina la Yesu. Nakataa kila katazo lililowekewa na mizimu ya kwetu, nakataa kila katazo lililowekewa katika jina la Yesu,
Sema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Mchana wa leo ninatoa amri ya watakatifu mahali hapa, kila katazo lilotamkwa na miungu ya mababu na mabibi, Ee Bwana Yesu, ninakataa kwa jina la Yesu lile tamko, lile katazo kwenye afya yangu, kwa watoto wangu, Ee Bwana Yesu, ninakataa lile katazo kwenye elimu ya watoto wangu, ninakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mchana wa leo natoa amri ya watakatifu mahali hapa, kila katazo lililotamkwa na miungu ya mababu na mabibi, Ee Bwana Yesu, ninakataa kwa jina la Yesu lile tamko, lile katazo kwenye afya yangu, kwa watoto wangu. Ee Bwana Yesu, ninakataa hilo katazo kwenye elimu ya watoto wangu, nakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila aina ya magonjwa walioachilia kwa siri, Ee Bwana Yesu, ninayakataa kwa jina la Yesu.
Kila aina ya magonjwa walioachilia kwa Ee Bwana Yesu, nayakataa kwa jina la Yesu.
Lile katazo, lile katazo lililosimama kuwa hukumu mchana wa leo, ninafuta kuwa mkosa kwenye maisha yangu, Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, maisha yangu hayatazuiliwa, biashara yangu haitazuiliwa, elimu yangu haitazuiliwa, ndoa yangu haitazuiliwa, nyumba yangu haitazuiliwa, wanyama wangu hawatazuiliwa, wanyama wangu, sema wanyama wangu hawatazuiliwa, wala shamba langu halitazuiliwa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Lile katazo, lile katazo lililosimama hiyo mchana wa leo, ninaufuta huo mkosa kwenye maisha Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, maisha yangu hayatazuiliwa, biashara yangu haitazuiliwa, elimu yangu haitazuiliwa, ndoa yangu haitazuiliwa, nyumba yangu haitazuiliwa, wapendwa wangu hawatazuiliwa, wanyama wangu, wanyama wangu hawatazuiliwa, na mashamba langu halitazuiliwa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mchana wa leo ninatangaza ushindi wa Yesu Kristo katika maisha yangu, katika mambo yote, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Mchana wa leo natangaza ushindi wa Yesu Kristo katika maisha yangu, katika mambo yote, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu.
Ee Bwana Yesu, ninakushukuru maana kwa kuwa maisha yangu yamewekwa huru, niko huru, biashara yangu iko huru, na nyumba yangu imewekwa huru, na watoto wangu wamewekwa huru kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Ee Bwana Yesu, ninakushukuru maana kwa kuwa maisha yangu yamewekwa huru, niko huru, biashara yangu iko huru, na nyumba yangu imewekwa huru, na watoto wangu wamewekwa huru, jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Unaweza ukamshangilia Bwana Yesu. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi mengi.
Ukiwa umesimama hapo hapo, hitaji hili ni la muhimu sana. Nataka wewe utaenda kumwombea ndugu yako uliyemshika mkono. Kwa hiyo utasimama, utaenda kumwombea, hutajiombea wewe, utamwombea yule ndugu yako. Mshike mkono yule jirani yako, mshike mkono, mshike mkono, mshike mkono. Nataka wewe utaomba kwa ajili yake, na ni maombi ya kivita tafadhali. Kwa hiyo ni maombi ambayo sio ya kusinzia. Pale nani, kama mnaweza kuunganisha, unganisha, kwa sababu utamwombea ndugu yako ukiwa umemshika mkono. Hebu sema maneno, sema Bwana Yesu. Kwa kumaanisha kabisa, sema Bwana Yesu, wakati huu ninaharibu kila siri iliyomkamata ndugu yangu huyu niliyemshika kwa mikono yangu. Kwa jina la Yesu, siri yoyote iliyobeba uharibifu kwa maisha yake na iharibu, na iharibu, na iharibu, na iharibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Siri yoyote iliyobeba uharibifu kwa maisha yangu na iharibu, na iharibu, na iharibu, na iharibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila nira, kila nira iliyomkamata katika ulimwengu wa roho naikata, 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 naikata kwa jina la Yesu.
Kila nira, kila nira iliyomkamata katika ulimwengu wa roho naikata, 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 naikata kwa jina la Yesu.
Naita moto, naita moto, naita moto, naita moto juu ya ndugu yangu, naita moto, moto wa Mungu uliochochewa mara saba zaidi, mara saba zaidi, mara saba zaidi, mara saba zaidi, mara saba zaidi katika maisha yake, katika nafsi yake, katika moyo wake, katika ufahamu wake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ika moto, naita moto, naita moto, naita moto juu ya ndugu yangu, naita moto, moto wa Mungu uliochochewa mara saba zaidi, mara saba zaidi, mara saba zaidi, mara saba zaidi, mara saba zaidi katika maisha yake, katika nafsi yake, katika moyo wake, katika ufahamu wake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hebu kila mmoja aende akamwombee.
Yes, yes, naita moto katika jina la Yesu.
Omba kwa ajili ya jirani yako, omba kwa ajili ya yule mshike, omba kwa ajili ya yule mshika, omba kwa ajili ya huyo uliyemshika.
Naita moto sasa, naita moto sasa katika jina la Yesu.
Kataa hiyo roho, kataa hiyo siri ya uharibifu iliyokamata maisha yake, iliyokamata nafsi yake.
God, my Lord, my God. Jina la Yesu. Yes, yes.
Omba, omba, usinyamaze. Tafadhali usifunge kinywa. Ukiona mtu anafunga kinywa mtikise.
Kwa jina la Yesu.
Ukiona mtu anafunga kinywa mtikise.
Naharibu hiyo siri.
Atoe sauti na ombe. Fungua kinywa tafadhali. Fungua kinywa, acha kutazama watu. Fungua kinywa, omba. Omba kwa ajili ya ndugu yako huyo. Omba kwa ajili ya mshika. Kemea hiyo roho. Haribu wa utawala wa giza. Haribu wa ufalme wa giza. Haribu wa ufalme wa kipepo. Haribu kabisa kila huduma aliyopewa ya kichawi. Iharibu katika jina la Yesu.
Yes.
Kila huduma aliyopewa ya kipepo iharibu katika jina la Yesu.
Yes.
Kataa, kataa, kataa tafadhali.
Yes.
Omba, usinyamaze. Panua kinywa chako, panua uombe sana. Tangaza katika ulimwengu wa roho. Tangaza, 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 tangaza.
Yes.
Tamka kwa nguvu, tamka kwa nguvu.
Yes.
Usinyamaze tafadhali.
My God, my God. Tunakataa. Endelea kataa, endelea kuharibu. Haribu hiyo siri, hiyo siri iliyojificha, hiyo siri iliyojificha iharibike leo kwa jina la Yesu. Iharibike leo kwa jina la Yesu. Hiyo siri iharibike sasa. Imejificha miaka mingi. Leo tunaiharibu, leo tunaiharibu, leo tunaiharibu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaiharibu sasa. We siri tunakuharibu. Umekaa hapo miaka mingi, umejificha hapo miaka mingi. Toka kwa jina la Yesu Kristo. Toka kwa jina la Yesu Kristo. Toka sasa, hautakaa hapa. Leo tunakufukuza, leo tunakufukuza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Achia maisha yake, achia nyumba yake, achia ndoa yake, achia nafsi yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Yakaenda, yakaenda
Achia sasa, ghafla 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 kwa jina la Yesu Kristo. Achia, achia sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
nakwenda kuisha sana.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Tamka kwa kumaanisha, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Funga macho yako tafadhali, usiniangalie. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Wakati huu ninaharibu roho yoyote ya kuchanganyikiwa kwa jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, Ninakataa kuchanganyikiwa, ninakataa kuvurugikiwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, Kila ufalme wa giza unaosababisha kuchanganyikiwa leo ninauharibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Hebu omba kwa ajili ya kichwa chako na ufahamu wako.
Wakati huu ninaharibu roho yoyote ya kuchanganyikiwa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Nakataa kuchanganyikiwa, nakataa kuvurugikiwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila ufalme wa giza unaosababisha kuchanganyikiwa leo ninauharibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Omba kwa kumaanisha kwa jina la Yesu.
Yes. My God, my Lord.
Funga macho yako, omba tafadhali. Omba kwa ajili ya kichwa chako, omba.
Tunakataa kwa jina la Yesu.
Kuchanganyikiwa.
Tunakataa kuchanganyikiwa.
Kataa maruerue unayoona.
Tunakataa kwa jina la Yesu.
Kataa kuumwa kwa kichwa. Maumivu ya kichwa, maumivu ya kichwa yakatae kwa jina la Yesu.
Tunakataa kwa jina la Yesu. Tunakataa kwa jina la Yesu.
Maumivu ya kichwa yanayotokea usiku, maumivu ya kichwa yanayotokea mchana, maumivu ya kichwa yanayotokea mara kwa mara, kataa kwa jina la Yesu.
Tunakataa kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kataa hayo maumivu ya kichwa.
Kwa jina la Yesu.
Kataa utawala wa giza unaoharibu ufahamu wako.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kataa utawala wa giza unaoharibu mawazo yako.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Haribu kabisa mashambulizi yote yanayofanyika usiku, yanayofanyika mchana, mashambulizi yote ya roho za familia, mashambulizi yote ya roho za kichawi, kataa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kataa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kataa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Maumivu ya macho, kataa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Maumivu ya macho, kataa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kipanda uso, kataa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kataa kipanda uso, kataa kipanda uso, katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Tunakataa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katika jina la Yesu.
Hebu niseme kama yuko mtu ambaye anaona hapana, nahitaji maombi, sijisikii vizuri, usitoke na hali hiyo.
Tunatangaza ukombozi.
Njoo hapa kwa dakika chache tutaomba. Tumebakiza dakika 5 tu. Tafadhali fanya haraka. Wewe mbona unasema nataka maombi, najisikia vibaya. Njoo tuombe. Njoo, njoo, simama hapa. Asante viongozi, tafadhali pita nyuma ya mtu huyu. Njoo, njoo wewe ambao unajisikia vibaya, tunataka tuombe kwa ajili yako kwa dakika chache. Tuombe kwa ajili yako. Simama hapo. Viongozi tafadhali. Watoto sogeni nyuma kidogo. Amina, amina. Unajua wakati mwingine tunapoomba ni vita inafanyika, na wakati mwingine kuna mambo yanatokea. Sasa usiondoke na hiyo hali, usiondoke na hiyo kujisikia vibaya, usiondoke na hiyo. Njoo tuombe kwa ajili yako. Amina. Sijui usogee mbele kidogo ili wengine waje hapo nyuma. Asante. Wale ambao wanasimama hapo nyuma, simame hapo nyuma. Amina. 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 Dada, tafuta mtu mpe mtoto. Tafuta mtu mpe mtoto, ashike mtoto, alafu uje wewe. Amina. Asante sana. Asante sana. Wewe mwingine ili usichoke unaweza tu kukaa pale. Nyingine ili msichoke mnaweza kukaa pale. Wanatafuta hawa. Vizuri sana. Viongozi tafadhali, mmeshaka juu. Nyosha mikono juu. Hapa kuna mtu anaweza kusaidia, ni Mungu ndiye anakusaidia. Funga macho yako tafadhali. Umekuja mbele ya Mungu. Funga macho, funga macho yako. Funga macho bibi. Funga macho yako, funga macho yako. Alafu sema maneno yako kumaanisha, sema Bwana Yesu, wakati huu ninakuhitaji. Ninakuhitaji kwenye moyo wangu, kwenye nafsi yangu, kwenye akili zangu, katika jina la Yesu. Namkataa shetani. Sema kwa kumaanisha, namkataa shetani na kazi zake zote alizoleta kwangu siku ya leo nazikataa kwa jina la Yesu. Kila ujenzi aliyojenga katika maisha yangu siku ya leo ninabomoa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Katika jina la Yesu ninaharibu kila agano nililolifanya kwa kujua na kutokujua. Siku ya leo ninalivunja. Sema kwa kumaanisha ninalivunja. Sema kwa kumaanisha ninalivunja. Sema kwa kumaanisha nalivunja kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Hebu weka mikono juu yao viongozi tafadhali, weka mikono juu ya watu hao tuanze kuomba katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo.
Naita damu ya Yesu, ninaita damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo juu ya huyu mama kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu ikavunje kila mtandao wa giza. Toka adui kwa jina la Yesu Kristo. Wewe adui uliye mahali hapa, najua unanisikia, nazungumza na wewe, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Navunja kila agano la kwenye ndoto, kila utendaji wa kwenye ndoto, toka shetani kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Wewe adui hapa utakaa, ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo, toka nje, toka nje, toka nje, toka nje kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaharibu huo ufalme wa giza, nguvu zote za mapepo. Wewe adui sikia, ninakuona umejificha ndani ya maisha yake, umekaa kwa siri. Ninaiharibu hiyo siri na kodi namba zote. Toka nje, toka nje, toka nje kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Naita moto, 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 moto katika ulimwengu wa roho, moto, moto kwa kila nguvu iliyokamata nafsi, moto, moto kwa kila nguvu iliyokamata akili, moto kwa moto, moto, moto mara saba zaidi, moto mara saba zaidi. Ipige madhabahu ya familia katika jina la Yesu. Hiyo madhabahu ya familia iliyokamata nafsi, hiyo madhabahu ya familia iliyokamata moyo, toka kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaharibu ile nguvu ya uharibifu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Kila nguvu ya uharibifu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Sikiliza adui, hapa sio mahali pako, haya sio makao yako. Katika jina la Yesu Kristo navunja maagano yote, maagano ya kiganga, maagano ya kichawi yaliyofanyika baharini, yaliyofanyika nchi kavu, yaliyofanyika katika ndua, yaliyofanyika milimani, yaliyofanyika mabondeni, yaliyofanyika makaburini, napiga kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Napiga huo utawala wa giza, napiga huo utawala wa giza, napiga mauti ya kila namna iliyofunika katika nafsi kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Adui sikia, hapa sio mahali pako. Kuanzia leo ondoka na uhame kwa jina la Yesu Kristo. Achilia maisha ya kijana huyu, achilia maisha yake, achilia nafsi yake, toka nje kwa jina la Yesu, toka nje kwa jina la Yesu. Naharibu kila roho inamfuatilia, naharibu kila roho inamfuatilia kwa jina la Yesu Kristo. Wewe roho chafu unayefuatilia maisha yake, wewe roho ya ulevi unayefuatilia maisha yake, maagano na mazindiko yaliyofanyika kwa damu, toka nje kwa jina la Yesu. Naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo katika maisha ya binti huyu, damu ya Yesu Kristo katika maisha ya kijana huyu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Adui sikia, hautakamata maisha yake, hautakamata moyo wake. Mwachilie sasa katika jina la Yesu, mwachilie sasa katika jina la Yesu. Nasema mwachilie sasa, mwachilie sasa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo ninaharibu kila mtandao na network zote za adui katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katika jina la Yesu nakataa udhaifu wa kila namna katika maisha ya mama huyu, katika jina la Yesu Kristo. Kila udhaifu ambao adui unaleta juu yake, katika jina la Yesu Kristo ninauharibu. Naita mafuta ya kimungu yapite katika maisha yake, yapite katika nafsi yake, na kuvunja nira na kuvunja vifungo, hivyo vifungo vilivyofanyika kupitia matambiko, hivyo vifungo vilivyofanyika kupitia matambiko, hivyo vifungo vilivyofanyika kupitia matumbuko, ninavikata na vikata na vikata kwa jina la Yesu, na vikata kwa jina la Yesu. Nakata hivyo vifungo vilivyofanyika kupitia matambiko katika jina la Yesu. Roho za mabibi, roho za mababu zinazotenda kazi kwa siri, ninaharibu katika jina la Yesu. Kila nyoka anayemfuatilia kwa njia ya ndoto, ninamharibu kwa jina la Yesu, ninaharibu kwa jina la Yesu. Anayesababisha tabia mbaya, anayesababisha tabia ya ulevi, anayesababisha mambo yote mabaya, napiga moto kwa jina la Yesu. Naachilia moto katika utumbo wake, kila alivyolishwa kwa njia ya kichawi ninaviharibu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Damu ya Yesu Kristo ikawe juu yake, damu ya Yesu Kristo ikanene mema katika jina la Yesu Kristo, ikanene uhai mpya, ikanene uhai mpya, ukanene uhai mpya, akatoke miongoni mwa wafu, akatoke miongoni mwa wafu. Ninazungumza hii katika ulimwengu wa roho, akatoke miongoni mwa wafu. Nasema hautakufa kwa jina la Yesu, nasema hautakufa kwa jina la Yesu, nasema hautakufa. Ninatangaza hiyo katika jina la Yesu, Na kwa damu ya Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu kwa nguvu yako. Hebu nyosha mikono yako. Sema asante Bwana Yesu. Sema kwa kumaanisha, sema asante Bwana Yesu kwa sababu umeniponya siku ya leo. Katika jina la Yesu, mimi sintakufa. Tamka kwa kumaanisha kabisa. Sema mimi sintakufa, bali nitaishi. Mauti haina mamlaka kwenye maisha yangu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu wetu, nakushukuru kwa ajili ya watu hawa. Asante Bwana kwa ajili ya uzima ambao umeachilia katika maisha yao. Ninajua kuna kazi kubwa umefanya katika maisha ya watu hao, na shetani hana kitu tena katika maisha yao, kwa kuwa Bwana umewakomboa na kuwaweka huru kabisa mbali na mambo yote mabaya kupitia damu ya Yesu Kristo. Damu ya Kristo Yesu ikawafunike, ikawakae juu ya vichwa vyao. Ninawasimika na kuwafunika na damu ya Yesu. Ninawatumbukiza katika kisima cha damu ya Yesu, wakafunikwe huko, wakazingirwe huko, adui asiwaone wala asiwapate, katika jina la Yesu nimeomba, amen. Pigie Bwana Yesu makofi.